Bwana Yesu asifiwe. Naomba wale wanafunzi kutoka Makete, mwenye namba ya Mwambemba na yule mkuu wa Madihani, ilikuwa tuungane na wanafunzi wale, lakini sasa siwezi kufuatilia simu, lakini naomba mwenye namba hizo ili nimpe assignment. Mnaotoka Dayosisi ya Kusini Kati, mwenye namba ya Mwambemba na yule mkuu wa chuo cha Madihani. Hakuna kutoka Makete hapo?
Hii yako ina poti ya kupeleka chaji nikupe power bank au haitazima?
Watesti kama wanakuja. Wewe waulize hapo hapo kama wanakuja ili tuangalie. Kama wanakuja Baraka Kyando na Lot, mtahitaji kusafiri saizi kwenda Makoga kuwachukua.
Kama itataka kuzima nitakuzima.
Yeah. Sawa, hapa mwanzoni au sio?
Wote.
Wewe ulisafiri kwenda Sumbawanga. Kwa tunakufaa kwa Sumbawanga na zile nguvu zilifanya sana.
Tushukuru na kuomba. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru e Bwana kwa ajili ya uaminifu wako na upendo wako kwetu. Asante kwa kutuamsha salama na kutupa kibali tena kama wanafunzi kukutanika pamoja kwa ajili ya kuendelea kupokea maarifa. Tunajikabidhi mikononi mwako pamoja na walimu wetu watakaoendelea. Tunaomba utuwezeshe Bwana kupokea kile ambacho umekiandaa kwa ajili yetu. Zaidi sana utuwezeshe kupitia Roho Mtakatifu tupate kupokea hayo yote ambayo Mungu yameandaliwa. Utufiche mbawani mwako, adui asitupate, na katika yote tuendelee kupokea utukufu wako. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen. Sawa, najua wengi hatujajua nini kimetuleta hapa, sivyo? Wangapi wanafahamu? Yaani kwa nini tupo hapa sasa hizi na sio madarasani kwetu? Yaani ili nijue kwamba naanza mwanzoni au mlishataarifiwa? Hamjataarifiwa? Okay. Wangapi tayari wameshafika mwaka wa 4, wa 3, yani wanakaribia kuondoka? Maanake hapo kuna wainjilisti mwaka wa 3 na wale wa wachungaji mwaka wa 4, sivyo? Kukaa kwenu hapa chuoni mmeshasoma vitabu vingapi darasani na walimu, vitabu vya Biblia? Kwamba mmechambua. Achana na hili kapu la nyaraka, sijui synopsis, sijui na nini, lakini ile kwamba mmepitia kitabu sura kwa sura kama vile mnavyofanya kitabu cha Mwanzo au Kutoka. Uinjilisti mwaka wa 3. Haya, mmoja asimame atuambie. Mmepitia vingapi? Not?
Yes sir.
Uko mwaka ngapi?
Mwaka wa tatu mwalimu.
Haya, tuambie.
Ndio mwalimu. Kitabu cha Mwanzo, lakini pia kitabu cha
Mlikimaliza?
Hatukumaliza.
Mlifika sura ngapi?
Sura ya 28.
12. Okay, sura ya 12. Kitabu cha Mwanzo kina sura ngapi? 50. Kwa katika 50 mna sura 12 tu. Alafu kitabu kingine?
Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume.
Sijaisha.
Eh?
Kumaliza hicho kitabu.
Hamkumaliza. Okay, kitabu kingine? Amos kingine?
Isaya.
Isaya kingine?
Zaburi.
Zaburi kingine?
Marko.
Marko kingine? Injili ya Yohana kingine? Haya, vyovyote vile inavyoonekana hata 10 haifiki, sivyo? Mko mwaka wa 3. Ehe, diploma 4? Diploma 4. Hampo? Mmesoma vingapi hadi sasa hivi?
Tumesoma vitabu kama vitatu vinne, lakini ile overview ni kama ni zaidi hata nusu ya Biblia.
Okay. Overview, lakini Mwendo ndio huo kwamba mnapomaliza huenda hata vitabu 10 havifiki. Na ninyi mnaosoma diploma huenda hata robo tatu msifike kwa overview, lakini kwa deeply kama anavyosema mtakuwa na vitabu pengine chini ya 20, chini ya 15, sivyo? Cheti tuambie mtaalamu. Umesoma vingapi hadi sasa hivi?
Mwanzo, Kutoka, Matendo ya Mitume, basi.
Na hivi mlivyosoma, maana yake tukiwaambia kwamba msimame mfundishe mnaweza, sivyo? Basi vizuri. Lakini kitu ambacho tumejadili muda fulani ni hiki kwamba ulimwengu wa sasa hivi umejaa maarifa ya kila aina. Yapo kwenye mitandao na yapo hata kwenye vichwa vya watu, kwenye TV na kila kitu. Tunapoondoka hapa tunakwenda huko, kuna hatari kwamba wale tunaokwenda kuwafundisha wanajua zaidi yetu au wamesikia mengi kuliko sisi. Maana yake sisi tusipokuwa vizuri katika kuandaana hapa, katika kujiandaa, tutakwenda kule na kupwaya kwa sehemu kubwa. Tutakwenda kukutana na wale wenzetu wanaohubiri kila wanachotaka, na halafu washarika wanakaa katikati, tusubiri mtumishi wetu atatuambia nini, si ndivyo? Ametoka chuoni kule anakoandaliwa kuja kuwa wahubiri, walimu na kadhalika. Na mnapokuwa hapa chuoni mnategemewa kumaliza vitabu vyote 66, sivyo? Ili mkiondoka muende mkahubiri kule. Sasa kama sisi tunawaandaa kwa vitabu vitatu, vinne, vitano na vingine tunaweka tu overview, halafu tunawaambia kwamba muende huko sokoni kwenye soko la dini mkafundishe. Mnafika pale mnakutana na vitabu ambavyo hamjawahi yani hata kufungua hata mara moja. Unaanza kutoa macho kwamba nitahubiri nini, si ndivyo? Matokeo ya hicho kitu ni kwamba ama mnaanza kuita watu wale tunawaita ma MC, si ndivyo? Hawajasoma, lakini tu kwamba waje, na wakija wanafundisha nini, kwa sababu wewe mwenyewe hupo deep, unakubaliana tu. Sasa hili gap, hili pengo hili tulifikiri kwamba namna ya kufanya pengine kila muhula tuwe na siku kadhaa wanachuo wote. Tunafanya nini? Tunaangalia Biblia kitabu kwa kitabu. Kama ingekuwa inafaa, maana yake ingekuwa kwamba kila mwaka wanapokuja hapa wanafunzi wapya tuwe na mwezi mmoja wa overview ya Biblia. Maana wengi wetu hata kama ni watumishi, tuwe wa kweli tu, Biblia huwa hatusomi. Tunasoma pale tu ambapo tunaandaa somo fulani, na kama hatuandai basi. Kwa hiyo kama tunasoma tu pale tunapoandaa, maana yake ama tunajua topics fulani tu au tunajua vitabu baadhi tu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitabu tunaviogopa, baadhi ya topics tunaziogopa, na sasa ikitokea kwamba somo la mahubiri liko hapo inakuwa shida. Mimi nilianza kutunza mahubiri tangu mwaka 2003 nilipobarikiwa kuwa mchungaji. Nilianza kuwa na kompyuta, kwa hiyo baadhi ya mahubiri ninayo mpaka leo hii. Na muda fulani nilifikiri kwamba sio mbaya kama mnapohitimu naweza tu kuwakusanyia yale mahubiri yote,
Safi sana.
wanafunzi muende, lakini cha kufanya ni kwamba pamoja na kuangalia hayo na ninyi muandae, yani mtumie hayo kama reference, sawa? Kwa hiyo nitaangalia na kama ni mwalimu wa mahubiri au kama ni nani sijui, nitatoa mile soft copy alafu nitaprint, lakini ina peji kama 400 500 hivi. Kwa hiyo inaweza ikawasaidia kwamba mkatumia na mkaangalia. Tunajaribu kufanya hivi ili kufanya upekee wa wanafunzi wetu mnaotoka Kidugala, na jambo la pili, ili mkienda huko msipwae.
Yeah.
Sasa sijajua kwamba siku ya leo na kesho tutafika wapi kwa kuangalia hivi vitabu. Hatuendi mstari kwa mstari au sura kwa sura. Lengo kubwa ni kwamba mtu ujue kwamba kama tunazungumza kitabu cha Mwanzo, Hiki kitabu kinazungumzia juu ya nini, mambo gani ni ya muhimu hapa, na tunapozungumza au kufundisha, kwa sababu baadhi ya vitabu ukichukua mstari wowote ule ukaupitisha kwenye ile lengo kubwa la kitabu, yani haukwepi. Ya, haukwepi. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya hivyo kitabu kwa kitabu. Tutafika wapi sijui, tumepewa siku ya leo na ya kesho. Ikionekana kwamba hatujamaliza mpaka kitabu cha Ufunuo, basi tutakuwa na muda mwingine. Kwa hiyo kuna mawili, ama tukimbie tumalize leo na kesho, halafu tuwe tumerudi kule kule ambako hatujatatua tatizo, au tuende ule mwendo wa kinyonga ili na Andrea na Michael hapa, hata kama wao ni kwamba natumia kama mifano, sisemi kwamba hawa ni slow learner, hapana. Hawa jamaa wako vizuri sana, sawa? Yeah. Kwamba yani kila mmoja apate kitu akiondoka hapa na kusema kwamba yes, kitabu cha Mwanzo niko vizuri, kitabu cha Kutoka niko vizuri, kitabu cha mambo ya Walawi nipo vizuri, si ndivyo? Yeah. Kwa hiyo tutafanya jambo hili. Kwa hiyo kwa sasa tuanze na kuangalia kitu kimoja cha Biblia kwa ujumla inaandika juu ya nini, na baada ya hapo tutaanza kunyambua agano moja na agano jingine, na kisha tunaingia kwenye vitabu vilivyopo. Sawa? Sasa mkiwa mnapiga kelele, nilifikiri kwamba pamoja na kuandika tuna rekodi, alafu siku nyingine mtu anaweza kaamua kusikiliza. Ila sasa mkiwa mnapiga kelele, kelele zenu zitasikika huko, sawa? Ingawa najua kwamba inatija, maana huku hakuna shida. Sawa? Wangapi wameshasoma Biblia yote kwa ujumla mpaka hapa mlipo? Yaani Mwanzo hadi Ufunuo. Kundi la wanafunzi 170 na mwalimu wa mahubiri, unaona hiyo? Na sisi ambao tumesoma turudie rudie tena, sawa? Yaani sio tu kufafanua, yaani kusoma Mwanzo hadi Ufunuo. Unaweza kaamua kusoma kwa mwaka mara moja, mara mbili, mara tatu. Lakini pamoja na kusoma, sasa tuangalie Biblia ni nini. Kuna muda fulani nimewaambia kwamba tukianzia kuangalia Biblia ni kitu gani, Biblia ni nini, tunaweza tusifike mahali pazuri. Kwa hiyo huwa tunasema kwamba aha, hebu tuanzie mahali pa kuangalia Biblia inaandika juu ya nini. Biblia inaandika nini? Ni mambo gani yaliyomo kwenye Biblia? Mambo yaliyomo kwenye Biblia tunaweza tukayagawanya sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni yale ambayo yalitokea kabla ya mwanadamu kuwepo. Na hapo unaanza kujiuliza kama Biblia inaandika mambo yaliyokuwepo kabla ya mwanadamu kuwepo, nani aliandika? Aliyajuaje? Sawa? Ukiangalia Mwanzo sura ya kwanza, kabla ya mwanadamu hajaumbwa, Biblia inasema kwamba hapo mwanzo Mungu alifanya hivi na hivi, hivi na hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Nani alikuwepo hata akayatunza hayo? Na kwa sababu hakuna mwanadamu aliyekuwepo nyakati hizo, baadhi ya watu wanaibuka na kusema kwamba Biblia inatuletea hadithi za Alfa Ulela, si ndivyo? Hawaamini, wanapinga. Nitawaambia baadaye mzozo na mgogoro uliopo kati ya wanasayansi na mambo yaliyopo kwenye kitabu cha Mwanzo hadi Mwanzo sura ya kwanza hadi ya 11. Wanajaribu kuondoa hayo mambo. Kwa hiyo mambo ambayo mwanadamu hakuwepo. Sehemu ya pili inaandika mambo ambayo Mungu amekuwa akiyafanya tangu kuumbwa kwa ulimwengu, yaani mwanadamu kuwepo, na ameendelea kuyatenda katika historia ya mwanadamu. Haya mambo haya ambayo Mungu amekuwa akiyatenda katika historia ya mwanadamu hayajaandikwa yote, yamechukuliwa baadhi tu, yaani kiasi kidogo. Na hapo ndo tunajiuliza, Kama yamechukuliwa kiasi kidogo, sehemu tu ya yale ambayo anayatenda, kwa nini ameamua kuchukua hayo na sio mengine? Si ndivyo? Unajua popote unapofanya kitu fulani huwa kunakuwa na sababu. Hata humu ndani humu nikisema kwamba muende huko nje, unachagua mtu wa kuongea naye, sivyo? Una sababu maalum. Kwa hiyo hapo tutaanza kuangalia kwa nini Mungu achague haya tu na sio mengine. Ili hata tunapohubiri tuseme kwamba okay, Biblia inakusanya kila kitu, kila kitu, kila kitu. Hapana. Amechagua kitu fulani na hicho kitu kuna mahali anaelekea. Sasa huko ndiko ambako sisi tunahitaji kujua, kutambua. Yaani kwa nini Mungu amechagua haya tu, ameruhusu haya tu yawepo. Halafu jambo la pili, la tatu, kwamba inaandika mambo ambayo hayajatokea bado. Yaani atakuja huko mbeleni. Na hapo sasa tunaanza kujiuliza, tuna uhakika gani kwamba hayo mambo yanayosemwa kwamba yatakuja kutokea ni ya kweli? Na wenye mashaka na wale wanaoendelea kuuliza hiki na hiki, hata hapo wanauliza na kurusha mawe kwamba hapana, mnatudanganya ninyi. Kwa sio ajabu kwamba Mwanzo 1 hadi 11 na kitabu cha Ufunuo, baadhi ya watu wanasema kwamba hizi habari sio za kweli, mnatudanganya. Sawa? Lakini sasa ni jukumu letu sisi tunapokuwa kwenye vyuo kama hivi, sehemu ambazo tunajiandaa na kuandaliwa kuwa wahubiri, kuwa walimu, kuwa wachungaji, kwamba tuangalie kwamba kuna nini hapo. Tukijua vizuri, tutakuwa na majibu ambayo tunaweza kuambia watu na halafu tutawafundisha watu kikamilifu. Kwa hiyo sasa tutaangalia haya mambo haya ambayo tunafikiri kwamba tunapeana maelekezo kwamba Biblia ni nini? Kwamba tumesema inaeleza hayo mambo ambayo Mungu ameyatenda kabla, ameyatenda tukiwepo na atayatenda baadaye. Sasa tunapokuwa katika hali hiyo ndipo tunapoanza kusema kwamba okay, kumbe Biblia ni kitu gani hata ikawa namna hii. Sawa? Biblia ni nini? Kwenye vipaimara tumefundishwa, sivyo? Tunasema Biblia ni, wengine wanasema ni maktaba, si ndivyo? Lakini maktaba ya nini? Ya neno la Mungu. Neno la Mungu ni nini? Haya, tumeshakwama, tumekaa hapo kwenye maktaba, lakini kwenye neno la Mungu ni nini? Hapo ndipo penye hoja. Sawa? Kwa sababu ukiangalia Biblia humu ndani kwenye Biblia, sio mambo yote ambayo yamo Mungu ameyasema, sivyo? Baadhi ni watu wameyasema, lakini yameingia kwenye nini? Kwenye Biblia. Je, nalo ni neno la Mungu? Ndio. Ukichukua kwa mfano kitabu cha Wimbo Ulio Bora, si ndivyo? Chukua kitabu kwa mfano cha Esther, unakiona mwanzo mwisho hakuna mahali kinamtaja Mungu, sivyo? Utaondoka na kusema hili neno la Mungu? Haya, maana yake tunahitaji kuangalia neno la Mungu ni nini. Neno la Mungu ni hekima ya Mungu, sawa? Ni hekima ya Mungu. Hii hekima inaweza kaidhihirika kupitia mwanadamu au akatuma mjumbe yeye mwenyewe anayekuja kusema 1 2 3. Ni hekima ya Mungu. Sasa hii hekima ya Mungu inatumika mara kadhaa kama mwongozo kwa wanadamu. Ni mwongozo unaomsaidia mwanadamu kuishi akifuata mapenzi ya Mungu. Hekima hiyo, hekima ya Mungu, mwongozo ambao mwanadamu akiufuata atakuwa salama anapokuwa hapa duniani na anategemewa kupata kile ambacho neno la Mungu linaahidi kama ambavyo neno linasema. Lakini mara kadhaa tumesikia Sema kwamba neno la Mungu ni sheria, sivyo? Ukiangalia kwa mfano kitabu cha Mwanzo hadi Kumbukumbu la Torati, hivi vitabu vinaitwa sheria. Maana yake hii sheria au mwongozo vina jina hilo la pamoja, sheria ya Mungu. Ndio maana unaposoma vitabu vya Injili utasikia mwanasheria, sijui mwanasheria, mwanasheria. Lakini hao wanasheria maana yake ni wale waliobobea kuchambua, kufundisha na kuwapatia wengine hii mwongozo ambao Mungu ameutoa. Ile Mwanzo sura ya kwanza, sura ya pili inamaanisha pale Mungu anapomweka mwanadamu pale bustanini, aliwapa neno moja tu kwamba mnaweza kula matunda yote lakini kasoro huu, sivyo? Ile ilikuwa sheria, mwongozo. Ile ilikuwa ni hekima ya Mungu kwetu wanadamu. Maana yake Mungu alikuwa ameona kwamba ili hawa watu wawe salama lazima awape mwongozo huu wa ufuate. Ndio imeendelea baadaye. Kwa kila ambacho tunakikuta humu kwenye Biblia, Mungu akisema, akionya, akiagiza, ni mwongozo kwetu, ni utaratibu anaopenda tuufuate. Ni hekima. Hekima ni vile mtu anavyofikiri na kuona mambo yao. Ndio maana kuna wengine tunapomwambia kwamba mtu ana hekima nzuri ya kuifuata, basi ni kwa mfumo wa namna hiyo, kwamba namna ya kuishi kwa kufuata mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Biblia inatupa mambo hayo kwamba okay, ni neno la Mungu, lakini ni hekima kwetu, mwongozo kwetu, ni sheria. Kuna baadhi ya watu wananyambua na kuegesha maneno kwamba Biblia haitufikishi mbinguni. Yaani ukiwa na Biblia sio kwamba unafika mbinguni, hapana. Isipokuwa unapokuwa makini kuisoma na kufuata yale Biblia inayoyaandika, unakutana na nguvu itakayokubadilisha, na halafu baada ya hapo unaanza kuishi kama ambavyo hekima hiyo inakuongoza. Ukisoma Zaburi 119 mstari wa 105 unapata hilo wazi kabisa kwamba ni mwanga, ni mwongozo kwa maisha yetu wanadamu. Kwa hiyo inakaa vizuri tu. Lakini sasa Biblia kama ilivyo inaweza ikasomwa na watu wa aina mbili. Wapo wasioamini wanaweza kuisoma kama vitabu vingine. Sawa? Unasoma tu kama kasuku, kama gazeti, aha, haya mambo yalikuwa hivi, basi unaamua kuachana nayo. Wanaelewa kitabu hiki kinasema nini na wanaweza wakakubali kwamba hiki kitabu inaonekana kwamba kinatumika kama mwongozo wa imani kwa Wakristo. Lakini wao kama wao hawakubaliani na yale yaliyomo. Na halafu kwetu sisi tunaoamini tunasoma Biblia hii na tunakubali na kusema kwamba Biblia ni kitabu kilichokusanya mambo mengi ambayo Mungu amekuwa akitenda katika historia, hata kama miongoni mwa mambo hayo yanayojumuishwa ni itikio la mwanadamu, bado muhusika mkuu ni nani? Na ndiyo maana tunaita neno la Mungu. Sawa? Ama alivuviwa ama alifanya kitu fulani halafu akawa anarekebishwa. Kwa hiyo kinachofanya tuite neno la Mungu ni hicho kwamba okay, mhusika mkuu ni Mungu. Kwa hiyo hata hao wanaoitikia na hivi wameingia kwenye mfumo wa Mungu. Mungu ndiye anayetenda. Ni neno la Mungu kwa maana ya kwamba kile kilichoandikwa hata kama kililengwa kwa watu wa miaka mingi iliyopita kinatuhusu hata sisi leo. Na ndio maana huwa tunasema Biblia ni kitabu cha kale. Sawa? Ni kitabu cha kale, lakini mafundisho yake ni ya vizazi vyote. Sawa? Kwa hiyo tusije tukadhani ya kwamba kimepitwa na wakati. Hapana. Mambo yake yapo wakati wote, isipokuwa kila watu kwenye kizazi chao wanahitaji kuchambua ili yale ambayo Mungu aliyasema yafae kwenye kizazi chao. Sawa. Kipindi cha Adamu walikuwa na huo mwongozo, maana yake wakati ule walihitaji kuuelewa kwa wakati ule. Imekwenda kipindi cha Nuhu vivyo hivyo, kipindi cha Ibrahimu vivyo hivyo, kipindi cha kina Danieli vivyo hivyo, na sisi kipindi cha leo tunahitaji kufanya hivyo. Hii ndio maana huwa tunasema kwamba kila kizazi Mungu anafunua na kuwapa watu uvuvio ili wasaidie kuwafundisha watu. Maana yake wewe kama umeitwa kwenye kizazi hiki, simama kwenye zamu yako. Kuna kitu Mungu anakifanya kupitia wewe kuwasaidia wengine. Sisi tukiwa tunazembea kwenye vizazi vyetu, kwenye kizazi chetu, kwenye nyakati zetu, ni kwamba kuna mambo mengi yatapotoshwa, na yanapopotoshwa inakula kwetu na inakula kwa wale wanaopotezwa. Sasa hivi jaribu kuangalia watumishi wengi au waliosoma theolojia wengi kwa ngazi iwayo yoyote inayoweza kuwasaidia wengine, tuko bize na mambo mengine, wanaojishughulisha na kweli ya neno la Mungu ni wachache sana, sivyo? Tumeendelea mpaka sasa. Mkienda huko ambako Chatanda na Unike huwa wanauzauza vitabu, au mkienda kule ambako sijui kina nani wanapangia vitabu kule, mtashangaa kuona kwamba vitabu ambavyo vimeandikwa na watu wa mazingira ya kwetu ni vichache sana, sivyo? Maana yake tuko busy na mambo mengine, hata kama tumekubali kumtumikia Mungu kama walimu, tumekubali kumtumikia Mungu kama wachungaji. Tunafundisha nini? Tunasoma sijui labda akina Calvert walisema nini, akina nani walioishi miaka mingi, akina Luther, si ndivyo? Ni kweli walitusaidia, lakini akina Luther waliishi kipindi chao, sawa? Walikumbana na changamoto za wakati wao. Kipindi cha akina Luther habari za toa toa ili ubarikiwe hazikuwepo, sawa? Habari za maji ya baraka sijui mate ya mtumishi yenye upako hazikuwepo. Maana yake sisi wa leo ndio tunaotakiwa kurespond, kureact, kupambana na haya mambo, lakini kwa kutumia nini? Neno la Mungu. Akina Luther walipambana na ya kwao, si ndivyo? Ya kuuza nini? Msamaha. Na Mungu aliwasaidia wakafanya na matengenezo. Sasa mambo ya leo hii ni yangu na yako, sawa? Na Mungu ameibua, yani amewainua watu kama ninyi, mkae hapo kwa chuo na sharika zenu zinawalipia, sijui ni ada, hata kama ni kwa manati, lakini vivyo hivyo mkitoka hapa na kurudi huko, manake sasa mseme kwamba sisi bwana tumetaalamika, ni lazima tusahihishe mafundisho hayo, tufundishe ukweli ili watu wajue ukweli ni nini. Sasa bahati mbaya ndio hiyo inayosema kwamba sisi tuko busy na mambo mengine, na ishara ya wazi kabisa, angalia huko, si ndivyo? Hakuna hayo mambo haya. Kwa hiyo Mungu atusaidie sisi kwa level ile ile tulionayo, kiwango kile kile cha elimu tutakayokuwa nayo, tubanane na huu kweli na kusahihisha. Tunahitaji kuwa na wivu kwa ajili ya Bwana. Sawa pendwa? Kwa hiyo neno la Mungu katika mazingira yetu linahitajika sana. Ndio hicho ninachosema kwamba okay, kwa neno la Mungu hata kama liliandikwa miaka hiyo, lakini kila kizazi lazima kilisome na kufafanua, kujibu changamoto ambazo watu wanapitia katika maisha yao kila siku. Mwongozo ubakie kuwa neno la Mungu lisilobadilika, lakini watu wanaishi katika mazingira yanayobadilika. Sawa? Miaka ile ya nyuma ilinenwa kwamba mavazi ya mwanamume yabakie kuwa ya mwanamume, ya mwanamke yabakie kuwa, si ndivyo? Siku hizi tunaona wa baba wanavaa suruali na wamama wanavaa suruali, si ndivyo? Alafu watu wanaanza kusema kwamba unajua ni dhambi kuvaa suruali na kadhalika, si ndivyo? Mambo kama haya tunahitaji kuyafafanua kwa nyakati zetu. Je, ni hivi au hapana? Si ndivyo? Ukienda kule ambako wenzetu wanakaa misimu ya baridi, ukivaa sketi naishia hapa, halafu hata kama utavaa gauni bado utakumbwa na baridi mpaka watasema kwamba kwa nini nilizaliwa, si ndivyo? Kwa hiyo hutakwepa kuvaa nini? Suruali. Sasa wenzetu kuna wakati wanaishi kipindi cha joto, kwa hiyo kuvaa suruali au nguo ndefu na hivi ni mgogoro. Wenzetu wanaokaa huku Njombe kipindi cha baridi na hivi nao wanavaa vimini, si ndivyo?
hata kama ni baridi kiasi gani. Wanafikiri ni fashion, sio fashion. Sawa? Kwa hiyo ndio mambo hayo kwamba tunahitaji kuangalia Biblia itafsiriweje wakati gani. Kwa hiyo watu wa Mungu tubanane kwa mfumo huo kwamba okay, Biblia hata kama iliandikwa zamani, tuendelee kumwomba Mungu atusaidie ili hata nyakati zetu tuwe na watu wanaoweza kuchambua na kuendelea. Sasa Biblia hii ikiwa ni kitabu cha pekee hapa duniani ambacho kimesomwa na watu wengi zaidi na wengi wameandika juu yake, baadhi wanaamini na baadhi hawaamini. Swali linakuja, tukisomeje? Tunapoiangalia hii Biblia tuisome kwa mfumo upi? Wapo ambao wananyofoa tu mahali fulani na kusema kwamba mimi nasoma hapa. Wapo ambao wanaamua kusoma kitabu kwa kitabu ili waelewe nini kinaendelea. Utakuja kukumbana na baadhi ya vitabu kwamba kitabu cha Biblia hata kama kipo kama kilivyo hakiandiki mambo kwa sasa nikisema spiral mnaelewa manake? Uzuri wake kuna mtu mwenye daftari liko. Sawa. Hii hapa ndo spiral, sawa? Mnaiona? Sio kitabu chenyewe, mimi nazungumza hiki cha katikati, sawa? Kwamba hata kama iko 1 2 3 4 5 mpaka hapa mwisho, lakini ni kile kile, huwezi kukikata, kipo kama mkufu, sawa? Isipokuwa tu kimejinyonga hivi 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 hivi. Biblia haipo hivyo. Kuna baadhi ya tukio liko hapa, muunganiko wake uko hapa, sawa? Yaani vitabu vilivyopangwa hivi havipo katika matukio yanayofuatana. Ni mwanzo tu hadi kitabu labda cha Waamuzi, matukio haya yanafuatana. Halafu baada ya hapo kuna kitabu hiki cha Rutu. Ukiangalia matukio yake unaweza kupata shida sehemu ya kuyapitisha. Utakapokwenda tena kwa Samueli kuna mfuatano unakwenda hadi kwenye Mambo ya Nyakati. Baada ya hapo vitabu vinavyofuata matukio yake hayapo katika mpangilio. Kwa mfano kitabu cha Ayubu, tunajaribu kufikiri kwamba okay, huyu Ayubu aliishi lini? Hadithi na habari zinazoandikwa kwenye kitabu cha Ayubu kinafanana sana na mambo yaliyokuwa yanatendeka nyakati za kina Ibrahimu, za kina Yakobo, za kina Isaka. Lakini kiko kule mbele. Maana yake kama unasema kwamba okay, mimi nasoma nitafuatilia kila kitu hatua kwa hatua, kwa mfumo huo unafika mahali pa kuona kwamba aha, kumbe baadhi ya matukio yalipaswa kuwa kule au hivi. Sasa hapa ndipo tunaposema kwamba okay, Mungu ametusaidia Biblia hii kugawika katika sehemu mbili. Tuko na Agano la Kale, halafu tuko na Agano Jipya. Kwamba tunaposoma matukio ya Agano la Kale inatusaidia kuona namna Mungu alivyokuwa anafanya na kuhusiana na watu nyakati zile. Na halafu baada ya hapo tunapokwenda kwenye Agano Jipya tunaona kumekuwa na muhamo. Vile alivyokuwa anafanya kipindi cha Agano la Kale kumekuwa na mabadiliko makubwa ukiangalia Agano Jipya. Kwa hiyo tunapovigawa hivi sehemu mbili, tunafungasha hii sehemu ya kwanza tunaiangalia kivyake, na alafu hii sehemu ya pili tunaiangalia kivyake, na baada ya hapo tunaangalia muunganiko, kitu gani kinaunganisha hizi sehemu mbili. Sawa? Miaka hivi karibuni tumekuwa tukiangalia kwamba okay, kama Biblia iko na maagano mawili, sawa? Hata kama baadhi ya watu wanakuambia kwamba ukichukua Biblia ilivyo, kale kamstari ka kwanza kanapaswa kanapotenganisha maagano mawili kanapaswa kuondolewa kale kakaratasi kale, kwa sababu Agano la Kale na Agano Jipya ni mwendelezo wa habari hii moja. Sawa? Kwa hiyo haitenganishwi, isipokuwa tu ni kwamba mambo yapo katika hatua. Hatua ya kwanza Mungu alikuwa anafanya hivi, na baada ya hapo akafanya mabadiliko. Sawa? Sasa tuingie kwa undani kwenye hii Biblia hii. Tunasema kuna maagano mawili, Agano la Kale na Agano Jipya.
Agano la Kale ni nini? Wale tunaosoma tumesema kuna maana hizi. Maana ya kwanza ni uhusiano wa Mungu na nani? Na Ibrahimu na wazao wake. Uhusiano wa Mungu na Ibrahimu na wazao wake. Habari za Ibrahimu zinaanzia wapi? Sura ya 12, sivyo? Maana yake huko nyuma ya hiyo sura ya 12, yaani sura ya kwanza, ya pili hadi ya ngapi? Hazihusiani na Agano la Kale. Hata kama ipo kwenye upande wa nini? Maana yake hii kitu ambacho Kiingereza tunaita primeval history au Mwanzo 1 hadi 11 sio sehemu ya Agano la Kale, ila ni utangulizi wa Biblia nzima, utangulizi wa haya maagano mawili. Inatupa sababu, justification ya kuelewa kwa nini ilikuwa lazima kuwe na nini na haya maagano. Kwa nini ilikuwa ni lazima Mungu aanze uhusiano na mtu mmoja katika wengi wa ulimwengu. Si tunaelewana? Yaani inajenga msingi, sawa, ya kumfanya mtu anapoanza kusema kwamba hili ni Agano la Kale aelewe kwamba ni kwa nini ilikuwa ni lazima Mungu aanze hapa. Sasa hii sehemu ya kwanza ukiielewa vizuri, Biblia inakuwa nyepesi kwako. Sawa? Yaani ukielewa vizuri Mwanzo 1 hadi 11, matukio mengine yote yanajenga msingi hapa. Sehemu ya kwanza hii ya Mwanzo 11 inatupa msingi mzuri wa kuelewa nini kinachofuata hapo baadaye. Vitabu vya Biblia kama vilivyo vina majina mengi, si ndivyo? Na hii neno Biblia ni neno la Kiyunani ambalo lina maana ya maktaba, si ndivyo? Yaani wao kwao ni maktaba, library. Sasa hivi vitabu vilivyoko ndani, kila kimoja jina lake linabeba maana ya yaliyomo. Sawa? Yaani vile kitabu kinavyoitwa, ukiangalia ndani yaliyomo yanaendana na jina la kitabu. Jina lina akisi yaliyomo. Mwanzo maana yake nini? Chimbuko, sivyo? Asili, sivyo? Sasa kama maana yake asili, chimbuko, si msingi, si na nini, ukiingia huko ndani huko utaona hichi kitabu kinaelezea mianzo ya kila chenye mwanzo. Kuna mwanzo wa familia, mwanzo wa dhambi, mwanzo wa vita, si mwanzo wa mtu, mwanzo wa mianzo mingi tu. Kitabu cha Mwanzo, sivyo? Ndio maana kinaitwa Mwanzo. Ukienda kwenye kitabu cha Kutoka vivyo hivyo, kwamba ni kitabu kinachoelezea nini? Kutoka kwa watu, si ndivyo? Kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tukifika hiyo sehemu tutaangalia ni kutoka wapi kwenda wapi, au katika hali gani kwenda katika hali ipi. Sasa tuangalie kwa ufupi hii sehemu ya kwanza tunayosema kwamba inajenga msingi, yaani Mwanzo 1 hadi 11. Na ili kuelewa unahitaji kuanza kuangalia matukio yaliyomo, kwamba haya matukio yanatupeleka wapi na kwa nini yapo. Tukio la kwanza kabisa linaloelezwa hapo ni habari ya nini? Ya uumbaji, sawa? Uumbaji. Lakini ile mstari wa kwanza na wa pili ni kama inajitegemea. Mstari wa kwanza unakaa kama kichwa, sawa? Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Maanake hapo tayari tunapata maelezo yanayojitosheleza. Kama kuna mtu anauliza dunia hii na vyote vilivyopo vilitoka wapi, jibu liko hapo, sawa? Mungu ndiye aliyeumba. Lakini Biblia hii na hiyo sehemu haitaji Mungu alitoka wapi, sawa? Kwa hiyo tusijishughulishe hata kidogo Kuanza kufuatilia na kuchambua na kuchimbua Mungu alitoka wapi. Tutapoteza muda na tutaishia kudanganyana, sawa? Na hata msiniulize popote Mungu alifanya nini, alitoka wapi. Mwanangu kuna siku moja ameniuliza huyo Mungu alitoka wapi, ana miaka mingapi na kadhalika. Kaambia dogo, tukianza huu mjadala hatufanye nini, hatufiki popote. Na tumshukuru Mungu kwamba sisi huko Afrika maswali yetu hayaendi kwenye kwa nini na kipi kilitoka wapi. Hiyo hatuna sisi. Kwa akili yetu na mfumo wetu wa kufikiri uko tofauti na wale wenzetu wa kule. Kwa hiyo hii inatusaidia sisi pengine kuwa salama. Na hata tunapofundisha Biblia kule, naambia kwamba yani Biblia inaeleweka vizuri sana Afrika kuliko huku. Kwa sababu kule wanaulizana Mungu ni nani. Sisi huku hiyo maswali hayapo, sawa? Sisi huku Mungu anasema nini? Si ndio? Na tunapoanza kwenye habari ya Mungu anasema nini, tunafika vizuri. Tena unafikiri kwamba unafahamu haya maswali, si ndio? Yeah. Kwamba kule who is God? Ukishaanza hapo ni rahisi sana kupotea. Kwa sababu hupati majibu sahihi ya huyu Mungu ni nani na alitoka wapi. Lakini sisi tunapoanza kuchambua mamlaka na mafundisho yanayoonesha Mungu anasema nini, tunafika mahali pa kuona kwamba aha, hadi aseme kwa mamlaka hii lazima atakuwa ni wa pekee, sawa? Kwa hiyo hapo ndipo tunapoanza kufika. Sasa mstari wa pili wa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kinaonyesha kwamba huu uumbaji ni kama ulikuwa matokeo ya kitu fulani, sivyo? Kwamba nayo nchi ilikuwa ukiwa sijui na hivi na hivi, si ndivyo? Utupu na kadhalika. Kwa habari ya utupu sio shida, lakini kwenye neno ukiwa, wale wenye lugha za Kibantu mnaelewa ukiwa ni matokeo ya nini, si ndivyo? Ni nini hivi? Kama yatima. Kitu fulani kilikuwepo halafu kimetoweka. Sasa kama nchi ilikuwa ukiwa, maana yake kabla ya huo ukiwa kulikuwa na jambo, sawa? Sasa ni kitu gani hicho? Wengi tunakubaliana ya kwamba ni kama uumbaji wa huu unaoelezwa kwenye Biblia ya sasa ulifuata baada ya uasi wa nani? Unaoelezwa kwenye kitabu cha Ezekiel sura ya 28, unaoelezwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12. Ile vita iliyotokea ile, sawa? Kulikuwa na uharibifu, kwa hiyo Mungu akahitaji kufanya upya formulation, uumbaji. Hatusipati kwa hakika, lakini ni kitu ambacho kinaashiria. Tunajenga msingi hapo, na Mungu anapoanza kuumba hapo amekwenda, anapofika mwishoni anatangaza kila alichokiumba ni chema. Sawa? Kwa hiyo ndio sehemu ya kwanza tunayoanza nayo kwamba okay, Mungu anapomkabidhi mwanadamu huyu mtu huyu aliyemuumba kwa mfano wake, akapulizia na pumzi yake, haya mambo mawili mazito tumepewa tangu mwanzoni, amempa kitu ambacho kimekamilika kizuri, na halafu akampa na nini? Na muongozo. Akampea hiyo hekima yake kwamba mwanadamu, ili uendelee kuishi vizuri katika hali hii ambayo mimi nimeiacha ikiwa salama, unahitaji kufuata mwongozo huu. Mungu anauona ulimwengu wote, ana nyakati zote hapa mkononi, sawa? Anajua kipi kitatokea saa ngapi, si ndivyo? Kwake hii iko wazi. Kwa hiyo hata kumpa mwongozo mapema alijua, sawa? Sasa mtaniambia kama alijua, kwa nini ampe, yani amweke kwenye sehemu itakayomjaribu? Alimpa kinga mapema, sawa? Yaani upendo wa Mungu ni huu, upo katika sehemu mbili. Anaiona hatari mbele, sawa? Anakuhatarisha, anakupa maelekezo mapema. Ukifuata hayo maelekezo yake utafanya nini? Utakuwa salama. Ukipuuza inakula kwako. Kwa hiyo hashughuliki kumzuia shetani, ila anashughulika kukulinda wewe usimezwe na nani? Na shetani. Mtaiona huko mbele kwamba Mungu hakuondoa bahari, isipokuwa aliwavusha hao watu kwenye nini? Aliwawezesha wavuke.
Mungu hakumuondoa nani? Sauli anayemnyanyasa nani? Daudi, isipokuwa alimsaidia Daudi asiuawe. Hakuwaondoa wale ndugu wa nani? Wa Yusufu, isipokuwa alimlinda, alimbeba Yusufu hatua kwa hatua. Hakuondoa ule moto ambao Nebukadreza aliuandaa, isipokuwa aliambatana na hawa vijana hadi huko kwenye moto. Kwa hiyo Mungu hamuondoi shetani. Sawa? Yupo na ataendelea kuwepo. Lakini yule ambaye anamfuata Mungu ataendelea kuwa salama. Kwa hiyo kama mnauliza hilo swali huko mbele kwamba kama kweli Mungu anatupenda kwa nini asiondoe hayo mambo, jibu lake ni hilo. Sehemu ya kwanza. Na sehemu ya pili, Mungu anatupenda sana, hapendi kuingilia uhuru wetu. Sawa? Anapenda tunaposema kwamba tunampenda kweli, tumpende kwa moyo na sio kwa kulazimishwa. Na ili useme kwamba unampenda mtu ni lazima kuwe na option, sawa? Alternative, kwamba kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, unachagua kipi? Na kichagua hiki kwa sababu hii. Sawa? Tofauti na Adamu ambaye alikuwa na option moja tu ya kuwa na mke, si ndivyo? Kwa hiyo kama huwa tunazungumza habari za watu kuchepuka, inaonekana kwamba Adamu hakufanya nini? Hakuchepuka. Lakini mazingira yalifanya nini? Yalimsaidia. Yaani hakuwa na njia mbadala. Hata nani? Hata Eva vivyo hivyo. Sasa ule uaminifu wao huenda ulichangiwa na mazingira. Hatujui kama Adamu angeishi leo ingekuwaje. Kwa hiyo nazungumza hili hapa kwamba okay, tunaposema Mungu anatupenda, yaani ametuweka kwenye mazingira ambayo kuna mambo mengi, lakini ametupa wigo kwamba utakuwa salama ukifanya nini? Ukikaa hapa, ukifuata hili hapa. Unapoanza tu kutoka, mambo yataharibika. Kwa hiyo kilichotokea baada ya hapo ni kwamba yule ambaye alikuwa ameasi katika ulimwengu wa roho alikuja katika ulimwengu wa wenye mwili. Sawa? Na kwa sababu yeye ni roho, ili azungumze na wenye mwili alihitaji mwili. Sawa? Ndio maana akamkuta nani? Nyoka. Sawa? Na huyu nyoka kama Biblia inavyosema inataja sifa fulani ya werevu, ujanja. Ni kama ile ya Yakobo, si ndivyo? Mtu ambaye ukiacha mlango wazi ujue umekwisha, sawa? Hata kama ni tundu tu, atatumia fursa hiyo kuharibu kila anachoweza. Kwa hiyo alipokuja hapo, ule ulimwengu ambao Mungu alikuwa ameutangaza kwamba kila kitu ni chema, mambo yakaharibika. Sawa? Yalipoharibika, maana yake ule mpango ambao Mungu alikuwa ameuweka wa kwamba mwanadamu atiishe, atawale, ikawa sasa haiwezekani, maana yeye mwenyewe alijiweka kwenye utawala wa nani? Wa Shetani. Na kuanzia hapo kukawa na falme mbili duniani, ufalme wa Mungu na ufalme wa Shetani. Hata kama kitabu cha Mwanzo hakimzungumzi huyu kama Shetani, lakini ndivyo ilivyo kwamba ukawa na falme mbili. Na kilichofuata baada ya hapo, kila kinachotendeka ni ama kuna msukumo wa Shetani au kuna msukumo wa Mungu. Wote hawa wanatumia wenye mwili. Kwa kumekuwa na msuguano. Hii vita imeendelea na itaendelea, itakuja kukoma kitabu cha Ufunuo, kama tunavyoambiwa kwamba adui wa mwisho kutiishwa atakuwa ni nani? Kwamba shetani anamtumia huyu mauti, lakini huko mwisho ndivyo itakavyokuwa. Maana yake adui wa kwanza aliingia alikuwa mauti, na huyu ndiye atakayetiishwa hapo baadaye, na baada ya hapo kila kitu kitakuwa safi. Sasa niliwaambia kwamba baadhi ya watu wanajitahidi sana kuzuia watu wasikielewe kitabu cha Mwanzo au wasikipokee hii sehemu ya kwanza ya Mwanzo sura ya kwanza hadi 11. Ni kwa nini? Sababu kuu kinaeleza namna uovu ulivyoingia duniani. Kwa hiyo inapenda au wanapenda kwamba tusijue uovu uliingiaje, tusijue kwamba kuna uovu. Na kwa habari ya ufunuo wanajaribu kuzuia zuia ili tusijue kwamba huu uovu utafanya nini, Utakomeshwa. Haya, kwa hiyo sasa hii sehemu ya kwanza kama inaeleza habari hizi kwamba okay, Mungu aliweka kila kitu chema halafu kikaharibika. Je, Mungu aliridhika na hiyo hali? Hapana. Kilichopo ni kwamba alianza kufanya matengenezo tangu hapo hapo kilipokuwa kimeharibika. Sawa? Uharibifu tu ulipokuja alianza kufanya matengenezo. Na haya matengenezo ndio ile ahadi anayoitoa kwa Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Mbegu, sawa? Asili. Na pale mwanaume hahusishwi, ni mwanamke, sawa? Uzao wa mwanamke, sawa? Maana yake alikuwa anazungumza kitu kitakachokuja kutokea baadaye ambacho hakimhusishi nani? Mwanaume. Ni mwanamke. Ni kitu gani hicho? Maana yake anazungumza habari za ujio wa Yesu, ndivyo? Sasa hii habari ya kwamba uzao wa mwanamke, usidhani kwamba Ibilisi alikuwa ameridhika na kusema kwamba okay, basi ngoja tu nisubiri. Aliamua kupambana na huyu mwanamke. Ndiyo maana kuna mambo mawili ambayo yako wazi. Kwenye Mwanzo sura ya 6 unaambiwa kwamba wana wa Mungu waliwaona mabinti wa wanadamu ni wazuri, wakaamua kuwaoa, si ndivyo? Alikuwa anajaribu kuvuruga hiyo ahadi isitimie. Anapambana na nani? Na wanawake. Alipokuwa ameshindwa, mambo yameendelea. Leo hii nikitaka kuona wanaoshambuliwa kwa sehemu kubwa na mapepo ni nani? Ni wanawake. Mmebeba jambo kubwa, kama ambavyo mlikuwa sababu ya uovu kuingia, ndio, lakini mwanaume angeweza kupona kama angemkemea mwanamke, lakini kama ambavyo ilikuwa sababu hiyo, basi Mungu ameanza kufanya ukombozi kupitia ninyi wenyewe. Lakini bahati mbaya adui anaendelea kuwabana kwa njia iwayo yote. Yaani hajaridhika kwamba yani mimi nilijitahidi kuzuia nisifanikiwe na alafu mkapitisha huo ukombozi umekuja, sasa mimi nitakula sahani moja na ninyi. Kwa hiyo tunapo kumbuka na kuangalia kina mama, tuwaheshimu kwa asilimia zote. Wamebeba mbegu ya nini? Ya ukombozi. Sawa? Sio mimi, ni jambo la kibiblia hilo. Sawa pendo? Halo? Kwamba tuwape heshima yao, lakini pia tuwasaidie kwa sababu kuna mambo mengi yatawaandama na kwa namna hiyo yanakwenda ndivyo sivyo. Kwa sehemu ya kwanza ndio hiyo kwamba Mungu ameanza kufanya matengenezo. Lakini sehemu nyingine ya kufanya matengenezo alihitaji kuwaondoa pale bustanini, kwa sababu kulikuwa na mali nyingine ambazo akigusa nazo ataendelea kufanya nini? Uharibifu. Kwa hiyo kuondolewa kwao pale bustanini, tusikuchukulie tu kama ilikuwa ni adhabu. Hapana. Ni kweli kwamba ni matokeo ya uasi, lakini anawasaidia wasije wakala matunda ya mti wa uzima wakaishi katika uovu milele. Aliwaondosha, sawa, ili kuwasaidia. Kwa hiyo wameondoka, wamekwenda huko. Hasa huko wanakoondoka na kwenda, wameendelea kuishi katika hali ya uovu, na uovu umekuwa ukienea. Utakutana na habari za Kaini. Hapo kwa Kaini kuna jambo moja ambalo tunahitaji kuona litatusaidia kwenye kuendelea na Biblia. Anaulizwa, ndugu yako yuko wapi? Sawa? Yeye anasemaje? Mimi sio mlinzi wa nani? Wa ndugu yangu. Kwenye Agano Jipya, hata kama habari hii ilianza tangu Agano la Kale lile lile, sisi tumepewa jukumu la kuwa mlinzi wa nani? Wa mwenzetu. Ezekiel anasema kwamba wewe ni mlinzi wa Israel, sawa? Maana yake jukumu lako ni kulinda wengine. Kwa hiyo hata mnaposoma hapa ili muende huko, kusudi kubwa ni msaidie kuwalinda watu wasifanye nini? Wasipotee, wasipotee.
Maanake sisi jukumu letu ni sisi na Mungu, lakini sisi na nani? Na jirani yetu. Inapokuja kwa jirani yetu ni sisi kumlinda na kumsaidia huyu jirani. Kwa hiyo ni reaction au response ya kile ambacho Kaini alishindwa, sisi tumepewa wajibu. Kile ambacho Kaini aliona kwamba sio kazi yake, sisi tumepewa kwamba ni nini? Ni wajibu wetu wa msingi. Na mambo yalivyo ni kwamba hata tunaposema kwamba tunampenda Mungu, vidhihirisho vyake vinapaswa kuonekana namna tunavyompenda nani? Jirani. Na hapa nikiwaangalia ninyi na alafu mnaangaliaga mambo yanayotokea karibu kila siku, najiulizaga hivi tunaelewa tunachokifanya au hapana? Tunaelewa wajibu wetu tuliopewa au hapana? Andrea, hivi ukiwa unakwenda kununua maandazi sijui bagia hapo, alafu ikatokea kwamba huyu mkaka hana na unaona kabisa kwamba ana njaa, uko radhi kumsaidia ale hiyo siku au hapana?
Naam. Kama hajaniambia itakuwa ni ngumu.
Kama hajakwambia.
Kwa sababu inawezekana siku hiyo hataki kula mandazi, nitajua ila akiniambia kama na uwezo wa kumsaidia nitamsaidia.
Okay. Si unaweza muuliza, oya vipi? Mbona naona kama au unaogopa kutafuta matatizo?
Sema na allergy.
Shauri yenu, lakini tukitaka kuwa Wakristo wale ambao wanamtumikia Mungu, tutajiuliza ni kwa nini Mungu alitupatia macho, sivyo? Kama alitupatia macho ni ili tuone mambo yalivyo, na baada ya hapo bila hata kuulizwa. Si mnakumbuka Yesu anapotembea pale hekaluni, anamuona yule jamaa ambaye amekuwa mgonjwa kwa miaka mingapi? 38. Anamuuliza, unataka kupona? Si ndivyo? Hakusubiri aseme kwamba oya nisaidie basi, si ndivyo? Maana yeye hakujua kama ana nini, ana huo uwezo. Kwa hiyo jamaa hawezi kujua kama huyu jamaa una pesa imebakia kwa mfuko. Ni wewe. Yaani Ukristo ndio huo kwamba unahitaji kuchukua initiatives, hatua ya kwanza. Sawa? Najua ni mlima mrefu, lakini tumuombe Mungu atusaidie. Tunapokuwa na Roho wa Mungu ndani yetu. Sasa tungekuwa tunapatana kwa jambo hili, yani ni sehemu nzuri ya kufanya matengenezo. Sawa? Na tunapotoka hapa tuende tukawaoneshe watu huko kwamba Kidugala kuna jambo, sawa? Linaloweza kuwasaidia watu. Umejaliwa urefu, halafu kuna watu wafupi, sio wafupi, warefu kwenda chini kama kina nani. Wewe wasaidie kuchuma kilichoko juu na kuwapa, sawa? Kuna wengine ni wembamba kama mimi na nguvu hamna, hawezi kunyanyua mizigo, halafu kukutana na watu kama kina White hapa na nguvu zao, hizi nguvu mzitumie kuwasaidia wengine, sio kuwanyanyasia, sawa? Mambo yanakwenda kwa namna hiyo. Kwa hiyo ndugu aliyeshindwa kusaidiwa pale mwanzo, sisi tumepewa jukumu hilo. Lakini kuna tukio linalotokea kitabu cha Mwanzo sura ya 5. Ukiangalia sura ya 5 ilivyokaa, imekaa unaweza kusema kwamba kienyeji sana. Inaeleza habari moja tu. Alizaliwa, alikufa. Alizaliwa, alikufa. Si ndivyo? Hivi ukiambiwa uhubiri pale mahali utahubiri nini?
Kufa ni lazima. Kufa ni lazima.
Nini?
Kufa ni muhimu.
Labda ni habari moja tu nzuri, ile 5 sura ya 24, habari za Henoko, si ndivyo? Lakini nyingine alizaliwa, alikufa, alizaliwa, alikufa, si ndivyo? Hapo msingi uliopo uko sehemu nyingi. Sawa? Jambo la kwanza kilichosemwa kwenye adhabu, hakika utafanya nini? Utakufa. Hapa ndo tunaona mlolongo wa vifo vinavyotokea. Lakini pamoja na hivyo vifo tunaona neema ya Mungu, watu wanafanya nini? Wanazaliwa. Kwa hiyo unaweza kuhubiri pale haki na matokeo ya dhambi, lakini pia neema ya Mungu kwamba pamoja na tangazo alilowapa bado kuna nini? Alilolisema Mungu bila kujali linatokea leo au kesho, litafanya nini? Litatokea, litatimia. Kwa hiyo Mungu huwa hasemi uongo. Tunapofanya dhambi lazima tutavuna kile ambacho tumekipanda.
Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili iliyopo hapo ipo kwenye maana ya majina. Maana ya majina. Sasa jaribu kuangalia maana tangu jina Adamu, unakuja Seti, unakuja Enosh, unakuja nani mwingine, Kenan na kadhalika, mpaka mwisho unakuja kwa Nuhu. Unashangaa kuona kwamba haya majina yana maana gani? Wa diploma 2 na diploma 4 nadhani tumeangalia maana za yale majina, sivyo? Tumehitimishaje?
Yesu Kristo. Yote za Yesu Kristo.
Tumehitimisha kwamba ilikuwa ni utabiri wa huduma atakayoijia nani? Kwa sababu ukiangalia yale majina vizuri, maana ya jina la kwanza ni nani? Ni mtu, si ndivyo? Adamu, mtu au udongo. Seti, aliyechaguliwa, si ndivyo? Jina la tatu ni nani? Enosh, si ndivyo? Maana yake kuna maana mbili pale, kifo au majivu, si ndivyo? Kwa hiyo kwa hao watatu wa kwanza, mtu aliyechaguliwa kufa. Haya, unakuja kwa Kenan, maana yake huzuni, sivyo? Watano ni nani? Maana yake shauri yenu. Lakini maana yake utakayoikuta ni kwamba mtu aliyechaguliwa kufa kwa huzuni alibarikiwa kushuka chini kufundisha, sawa? Aliyechaguliwa kushuka chini kufundisha, mauti yake italeta, ndio Methusela hiyo, italeta kitu gani? Lamek kwa waliochoka, si ndivyo? Na Nuhu. Kwa hiyo kama kuna kina Faraja hapa, basi wajue kabisa kwamba ndio majina ya kina Nuhu haya. Italeta faraja au pumziko. Sasa ukiangalia ni nani huyo? Yaani inakwenda moja kwa moja bila hata kuchengesha kwamba ni Yesu Kristo, sawa? Kwa hiyo hapo angalia maneno yaliyopo kwenye majina na halafu unahama vizuri sana. Sawa. Lakini baada ya hapo tunakutana na kilichotokea nyakati hizo hizo. Huyu ambaye sema kwamba kazi yake itatufariji, yani Nuhu, alikuwa mhubiri mzuri sana wa nyakati zake. Ile ilikuwa faraja kwa watu waliokuwa wamelemewa na dhambi. Alifanya kazi hiyo vizuri na Mungu akafanya jambo kwamba uovu huu unaosemwa sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 4 alihitaji kuukomesha. Kwa nini? Kwa sababu kuna viumbe walikuwa wamevuka mipaka. Hawa viumbe wa roho, hawa wanaoitwa wana wa Mungu, sawa? Yeah. Wamevuka mipaka, wao ni roho, hawatakiwi kuivaa mili, hawatakiwi kuoleana na hao, lakini wamekuja kwa kushughuli la Mungu. Kwa hiyo waka oana na Mungu akaamua kusema kwamba sasa siwezi kuruhusu hii kazi iendelee. Kwa hiyo waliadhibiwa na halafu wakawekwa kwa vifungo. Baada ya hapo ni kama ukurasa mpya unaanza. Ukisoma aliyomwambia, yaani aliyoambiwa Adamu na aliyoambiwa Nuhu yanafanana. Zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Ni kama Mungu ameanza ukurasa mpya tena na nani? Na Nuhu. Lakini matokeo yake baada ya muda mfupi tu tunasoma habari za uovu, si ndivyo? Nuhu anaishia kumlani mwanaye, halafu mbali na hiyo kuna lile linalosema kwamba mtawanyike mkaijaze nchi. Wale wanaamua kuishia kujenga mnara, uwigo, na wanasema tutakuja mbinguni huko huko, hatutaki kutawanyika, si ndivyo? Na Mungu hapo anasema kwamba sasa inaonekana kwamba ninyi mmejiomba, si ndivyo? Nakuja mimi siwazuii msijenge, badala yake anawatibulia lugha, sawa, anawachanganyia. Na hapo ukiangalia mchanganyiko uliopo, angalia maneno kwenye lugha fulani na lugha fulani, utaona kwamba mambo hayakai pamoja. Baadhi ya maneno ukienda sehemu nyingine yanamaanisha tofauti kabisa.
Waingereza coffee ni kahawa, si ndivyo? Nenda kwa Waswahili. Kwa hiyo kusema kwamba naomba coffee, jiandae kurejesha nini? Yeah. We angalia tu maneno mengi mengi kwenye lugha kadha wa kadha. Baadhi ya maneno kwenye lugha nyingine huwezi kusema mbele ya watu. Kwa hiyo kumekuwa na hali hiyo. Maanake baada ya hapo ni kwamba watu wametawanyika wakiwa waovu, si ndivyo? Ile lugha ilipochanganywa, watu walitawanyika huko na huko huko na huko huko na huko. Na sura ya 11 inamalizika kwa maelezo ya vizazi vya watu, yani waliotawanyika pale, lakini hatuambiwi walitawanyika wakiwa na hali gani. Kama tukio lililowatawanya ni la uasi, picha tunayoipata ni kwamba kila mmoja alikuwa mwasi, alikuwa mwovu. Na kutoka kwenye hiyo habari ndio tunapata habari za Ibrahim kama Abraham. Sawa? Maana yake Mungu alimnyofua huyu mtu, alimuita huyu mtu kutoka kwa nani? Kwenye kundi la waovu, na ili aanze naye jambo jipya, anamtoa kwenye mazingira hatarishi, anampeleka ugenini ili amfundishe, afanye naye agano. Sawa? Hapo ndipo tunapoanza na nini? Na Agano la Kale. Hii sehemu ya kwanza niliyoambia kwamba ni ya msingi inakaa hivi. Kuna hii sehemu ya kwanza, kuna hayo mambo kama manne hivi: uumbaji, anguko, kisa cha Kaini, halafu mnaita nini flood, gharika na mnara wa Babeli. Mambo haya matano ukiyajua haya namna yanavyotegemeana, uko vizuri, utaielewa Biblia, kwa sababu yanayofuata baada ya hapo yanajenga msingi kwenye haya mambo mangapi? Matano. Lakini kila moja unapoingia ndani, yani ni pana kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano jambo la gharika, kwa namna lilivyo lile, ukiliangalia kuingia kwa gharika na kutoka kwa gharika, kuna haki ya Mungu na kwamba Mungu hata kama unatenda dhambi ukafikiri kwamba hajaadhibu leo au kesho, kwa hiyo huwa haadhibu dhambi, inaonyesha kabisa wazi kwamba Mungu ataadhibu dhambi. Sawa? Yaani tupende tusipende, kuna wakati ambapo Mungu atafanya nini? Ataadhibu dhambi. Kama umepona leo hii, usije ukafikiri kwamba basi ndio hataadhibu. Hapana. Mambo yote yako hapa na atafanya. Lakini ile wanapotoka kwenye gharika, kuna neema ya Mungu. Ameamua kuweka upinde, na huu upinde ulikuwepo nyakati hizo na umeendelea kuwa hadi leo. Tunapouona sisi upinde, tunakumbushwa uaminifu wa Mungu kwamba hata haribu nchi. Kwa nini? Kwa gharika. Sasa watu wanasema mbona mafuriko yanatokea tena na tena? Wanaambia yanameza nchi nzima au inakuwa kajisehemu. Mungu anazungumza habari ya nini? Ya ulimwengu mzima. Sawa? Yeah. Kwa hii ni sehemu ya kwanza, kwamba ulimwengu tunaouona ambapo Ibrahimu anatolewa, yani umechafuka, umeoza. Mungu anamchukua huyu na kuanza naye jambo jipya. Na hii inatusaidia sisi leo hii tunapoanza kuhubiri. Tunapomwambia mtu unakutana na nani? Na Mungu. Sawa? Hatuhitaji kufanya kitu fulani kizuri ili kumplease Mungu, kumpendezesha Mungu ili atuite. Mungu anatuita katika hali ile ile tulionayo, na baada ya hapo anatutengeneza ili tufae kwa ajili ya nini? Ya jukumu lililoko mbele yetu. Sawa? Mungu haiti mtu anayestahili, ila anamstahilisha mtu anayemuita. Sawa?
Lakini ukiisha kuitwa usiendelee kufinyanga mambo ukisema kwamba Mungu atanistahilisha. Hapana. Yaani umechukuliwa katika waovu halafu akakuleta hapa ili ufanye jukumu lililoko mbele yako. Akisha kutoa huko na kukuleta hapa, anakupa mwongozo, ndio hiyo hekima yake, sawa? Kwamba uende kwa mfumo huu utafanya mambo ipasavyo. Sawa wapendwa? Kwa hiyo sehemu ya utangulizi inakaa hapo, na nimewaambia kwamba hii sehemu ya utangulizi ni utangulizi kwa maagano yote mawili, sawa? Sawa? Maanake sasa hapa tunamuona Mungu atakapomuita Ibrahimu anamwambia si mambo matano: nitakupea nchi, nitakufanya kuwa taifa kubwa, sawa? Alafu nitakubariki, nitalikuza jina lako, si ndivyo? Na jambo la tano sijui ni lipi tena? Utakuwa baraka, si ndivyo? Kwa mataifa mengine, si ndivyo? Yeah. Sasa tunaanza kuangalia kwamba okay, kumbe alipewa jambo kubwa sana. Aliahidiwa jambo kubwa sana litakalokuja baadaye kwake. Habari ya nchi kwa hakika ilimhusu yeye kama yeye, lakini kwa habari ya kuwa taifa kubwa, tusizungumzie habari ya taifa la Israeli kama ilivyo. Nimeshawaambia maana mbili za taifa, sawa? Maana ya kwanza mipaka ya kijiografia ndio hiyo Israeli, lakini maana ya pili imani. Kwa hiyo hapo kwenye imani inatuunganisha hata sisi kuingia kwake. Na saizi hii habari ya imani ya Kikristo ni kama imekwenda huko kote huko, kwa sababu kupitia Ibrahimu ndo amekuja Kristo ambaye amefanyika kuwa baraka kwa mataifa yote. Inawezekana kabisa kwamba Ibrahimu alikufa bila hata kujulikana kwa baadhi ya watu waliokuwa wanaishi nchi za jirani, lakini leo hii tunaendelea kusimulia habari za Ibrahimu. Najaribu kufanya muunganiko wa namna Mungu alivyomtoa Ibrahimu kutoka huko Uru alikokuwa na namna sisi leo hii tunavyoendelea kutolewa kwenye uovu wa kila aina kuletwa kwenye jumuiya ya waaminio, sawa? Kuletwa kwenye mpango wa Mungu, kuletwa kwenye ufalme wa Mungu. Hii sehemu ya kwanza ambayo nawaambia kwamba haipo kwenye Agano la Kale, lakini ni msingi wa maagano yote, nafikiri kwamba niiachie hapo. Kuna swali? Naruhusu maswali matatu tu ili tuendelee mbele. Moja, mbili, haya tatu. Maana yake swali moja. Uliza.
Mwalimu, naomba kujua Kaini alimuoa nani?
Diamond. Unataka kujua Kaini alimuua nani? Mliniuliza hili swali darasani na nilijibu. Si ndivyo? Sio nini? Au ni uinjilisti? Okay. Ukisoma habari za Kaini ni kwamba mara baada ya kufinyanga mambo yake, sawa, yani kuharibu, alikuwa mtu wa kutangatanga, si ndivyo? Na aliondoka ile sehemu aliyokuwa anaishi na wazazi wake, akaenda wapi? Nchi ya Nodi, sawa? Akiwa huko hatuambiwi kama alioa mke, ila tunaambiwa alimjua mkewe, sawa? Na wengi tunachanganya hapo kwamba okay, alikwenda nchi ya Nodi, na baadhi wanasema kwamba alikwenda huko akaoa. No, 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 no. Biblia hata kama inasema kaneno kadogo sana, kazingatia hapo. Alimjua, maana yake anapoondoka huku aliondoka na nini? Mkewe. Hatuambiwi huyu Adamu na Eva walizaa watoto wangapi, lakini kwa nyakati zile ni kwamba hawakuwa na chaguo zaidi ya kuoana wao kwa wao, yaani mtu na nani na dada yake. Sasa hapa mambo yamekaa vizuri sana. Mke wa Adamu alitoka wapi?
Mke wa Adamu alitoka kwa Adamu. Zungumzeni Kiswahili basi kinachoeleweka. Inawezekana kuna akina Adamu wengi. Mke wa Adamu alitoka wapi? Ile business ya nyuki ile ambayo siwezi kujua kwamba nyuki amepiga kelele. Alitoka kwenye mwili wake mwenyewe, si ndivyo? Yaani sio kwamba alijioa, lakini Mungu alifanya sehemu ya mwili wake igawanywe na halafu ikuwe mke. Hiyo ndio sehemu ya kwanza ya karibu zaidi. Baada ya hapo uwigo ukaanza kufanya nini? Kupanuka. Badala ya kufanya tukio hilo hilo tena, sasa wale ambao wamekuwa wengi wengi wanaanza kufanya nini? Kuoana. Maana yake siblings, ndugu, mtu na kaka yake, sawa? Hatuambiwi alikuwa na watu wangapi, lakini kwamba alizaa watoto wa kike na wa kiume ambao hatuambiwi hapa majina yao. Miongoni mwao walifanyika kuwa wenzi wa watoto wa kiume. Na inavyoendelea baadaye, haikuwa tena kumuoa mtu wa karibu zaidi, ila wanaoa binamu. Imetoka baadaye habari ya ubinamu ni kuwa katika ukoo, si ndivyo? Imetoka kwenye habari ya ukoo imekwenda kwenye nini? Kabila. Sasa hivi sio habari ya kabila tena, si ndivyo? Ndio maana kuna mifano miwili mizuri hapa, si ndivyo?
Ndio.
Shangaa mmenikazia macho, msimkazia yule pale. Ya kwamba Mungu sasa amefanya nini? Ameruhusu wigo na uko vizuri, sawa? Na hapa ndio uone ya kwamba dunia inafanywa kuwa kijiji. Sasa dunia inaporudi kule ilikotoka, ndio uone ya kwamba mwisho umekaribia sana. Sawa? Yaani mambo mengine yapo tu kwenye uhalisia huo, kwamba zamani ilizuiliwa, sasa tumerudi hapo pamoja. Inawezekana kuna mtu alichelewa kunyosha, lakini umeelewa.
Nimeelewa.
Swali jingine? Hakuna.
Huyu hapa.
Doris, wewe una kumbe unanyosha. Haya. Alafu Doris, umenyosha?
Eh. Aha. Mimi mwalimu, swali langu lipo kwenye Mwanzo hii 6. Bado sija kupata vizuri.
Hujanipata vizuri.
Ya kwenye Mwanzo 6 eh.
Mwanzo 6. Kuna habari za Nuhu ndio unazosema?
Aha. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
Ndio. Ndio.
Naomba nisaidie hapo mwalimu.
Kuna kitabu kimoja kinachoitwa Mwanzo wa Yote Tuyaonayo. Nimejadili jambo hilo, lakini kwa kuwa tuko hapo kwenye huu mhadhara wetu, sawa, na naeleza. Wana wa watu walipozidi walizaliwa na mabinti, si ndivyo? Na halafu wana wa Mungu wakaona hao mabinti kuwa ni wazuri. Swali ni hili, ni kwamba hao wana wa Mungu ni nani? Sawa? Na wana mabinti na hao mabinti wa wanadamu ni wapi? Kuna maelezo ya aina mbili, alafu nitawaambia kwamba kipi tunakwenda nacho. Ukisoma Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 unapata habari ya wote waliompokea walifanyika kuwa wana wa Mungu. Maana yake ni watu wanaomwamini Yesu Kristo, ni watu wanaomfuata Mungu, watu wanaofuata mwongozo wa Mungu, wamekuwa wakiitwa wana wa Mungu. Sawa? Okay, hao wengine ni nani? Tusiishie kusema kwamba ni wana wa wanadamu, kwa sababu hapo ndipo tunaporudi hapo. Okay, hiyo sehemu ya kwanza tuseme kwamba wanadamu walipozidi juu ya uso wa nchi. Hapo haijalishi kama mtu alikuwa muovu au sio muovu, wote walikuwa kwenye kapu la nani? La wanadamu. Wanadamu. Nimekuwa nikizungumza habari ya mwana kibiblia. Kuna wakati fulani tunaweza tukakamata tu maana moja ikiwa na maana ya mtoto wa kiume, sivyo? Au mtoto, lakini maana ya pili ni mwenye mfanano, sawa? Mwenye kufanana na, yenye asili ya mwana. Sasa Kwamba wana wa Mungu ni nani hapo? Kwenye hiyo Mwanzo 6 kinachokuja zaidi sio wale wanaofuata mapenzi ya Mungu, ila ni wale wenye asili ya nani? Ambao ni roho. Sawa? Roho wa aina gani? Ni wale walioanguka, malaika walioanguka. Walikuja kuoleana na hawa wanadamu, na ndio maana kilichozaliwa hakikuwa cha kawaida. Sawa? Wanefili, majitu. Sawa? Maana kama ingekuwa ni wenye dhambi kuoleana na wasio na dhambi, matokeo yake yasingetuleta kwenye majitu. Sawa? Mbona leo hii mchawi akiolewa na mtu aliyeokoka anayezaliwa hawi mrefu kama miti ya Lebanon, si ndivyo? Au mnasemaje? Maana yake hapo kwenye kile matokeo ya kuoana kwao ndiko kunakotuambia kwamba hawa watu hawakuwa na asili moja. Hao wana wa Mungu ni kitu kingine. Na ndiyo maana baadhi ya sehemu malaika wanatambulika na kujulikana kama wana wa Mungu, kusoma kitabu cha Ayubu, sawa? Wana wa Mungu ikiwa na maana ya malaika, nyota za mbinguni na kadhalika. Na anapozungumzwa hivyo maana yake ni kitu chenye asili ya roho. Lakini utapata msaada mkubwa zaidi ukisoma hicho kitabu cha Mwanzo wa Yote Yaonekanayo, sura ya 6, mafafanuzi yake. Yaani hiyo habari imeelezwa kirefu. Sawa? Yeah.
Asante kwa kunipa nafasi mwalimu. Mimi swali langu lipo kwenye masimulizi ya uumbaji sura ya kwanza, kwamba kuna sura ya kwanza ile kuanzia mistari fulani imeeleza kwamba mwanzoni Mungu aliumba kwanza hivi vitu vinavyoonekana, afu mwishoni akamalizia na mwanadamu. Lakini ukija simulizi ya pili inaeleza mwanadamu ndio aliumbwa, alipoumbwa mwanadamu ndio vikaumbwa hivi vitu vinavyoonekana.
Kwamba tuondoke na ipi?
Ndiyo, hilo linaweza kuwa ni swali la kwanza ambalo nimeniongezea. Lakini swali langu ni kwamba tunapokutana na watu tujitetee vipi? Kwa sababu mimi nilishindwa kujitetea nilipouliza swali kama hilo. Kwa sababu alikuwa anasema kwa nini mwanadamu alianza kwenye, ukisoma Mwanzo fulani fulani, mwanadamu alikuwa aliumbwa na baadaye akaumbwa mwanamke. Sasa alafu hii ya pili anasema aliumba mtu mume na mtu mke. Inakaeje kaeje hapo mwalimu?
Okay. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ile habari ya uumbaji ilivyo haielezi kwa kina habari za uumbaji wa mtu, sawa? Inasema tu kwamba aliumba hivi, aliumba hivi. Na kama naangalia vizuri pale ni kwamba neno lilikuwa linatumika. Alifanya hivi, alifanya hivi. Unapokwenda kwenye sura ya pili, mkazo mkubwa haupo kwenye hivi viumbe wengine, lakini upo kwa mwanadamu. Inaeleza habari ya process zilizokuwepo hatua kwa hatua. Alianzeje kwenye kuumba huyu mtu mume na mtu mke. Ile sura ya kwanza inasema tu kwamba aliumba mtu mke na mtu mume, lakini hasemi alianza na yupi akaja na yupi na kadhalika. Kwa hiyo ya kwanza haipingani na ya pili, sawa? Badala yake ya kwanza inakaa kama utangulizi. Kwa mfano tunaweza kusema kwamba okay, wanachuo leo hii wamesoma, sawa? Wamesoma. Lakini haielezi kama wote wamewekwa darasa moja. Kwa kinachoanza kunyumbulisha wao wote waliowekwa darasa moja ni sura ya pili. Sawa? Maelezo hayo kwamba okay, kumekuwa na hivi na hivi na hivi. Kwa sehemu ya kwanza ya sura ya kwanza ni kama maelezo ya jumla. Na huwa tunasema kwamba yalielezwa na watu wengine. Ni kama muda fulani habari hii haikueleweka kwa wengine, kwa hiyo akatokea mtu aliyekuja na kuanza kuelezea. Lakini huyu mtu tunasema kwamba aliumba mtu mume na mke. Aliumbaje? Anaanza kusema kwamba namna alivyoumba ilikaa hivi. Alianza kumuumba mtu wa kiume aliyemuita Adamu, halafu amekaa muda fulani na kuona kwamba huyu mtu hawezi kuishi yeye peke yake, ili zoezi la kuzaliana litokee ni lazima kuwe na jinsia nyingine, sawa? Kwa hiyo hapo ndipo Anapotokeza wa pili. Alitokezaje? Alimpea huyu usingizi wa kutosha, alafu akanyofua ubavu hapo, na kutoka kwenye huu ubavu akamfanya nani? Yeah. Kwa hiyo habari ya tutoke na ipi, tutoke na zote. Sawa? Kwamba ya kwanza ni kama kichwa utangulizi na mkazo mkubwa upo kwenye nini? Kwenye hao viumbe. Na inapotokea kwamba okay, ilikuwaje atangulie viumbe wengine halafu aje mwanadamu wakati huku iko hivi? Hata kwenye hii sura ya pili imekaa tu maelezo ya jumla, lakini nachotaka kuelezea zaidi ni habari za mwanadamu. Huku kwingine Mungu alimwandalia mazingira. Wewe ukija kusoma hapa chuo kama hakuna majengo, ndugu yangu, utasomea wapi? Kwa hiyo lazima majengo yatangulie na ndipo upate sehemu ya kukaa hivi. Meza hazikufuati ila wewe unazifuata meza. Ukifuata chuo, yani chuo hakikufuati ila chuo kipo kina walimu na kadhalika, wanasema kwamba anakwenda kwa chuo. Kwa hiyo hata huyu anakwenda huko kwenye ulimwengu ambao Mungu amemwandalia mazingira yote.
Asante. Katika mwongozo wa mafundisho hapo umeonyesha kwamba uadui unawekwa kati ya mwanamke na uzao wake, na ikaonyesha kwamba uadui huu ni kwa sababu ya uzao atakaokuja kujitokeza, ukombozi unaokuja mbele, kwa maana ya kuzaliwa kwa Yesu. Na maana yake uadui wao, maana yake kati ya mwanamke na huyu shetani, maana yake nilitarajia basi kama ulikuwa unatembea unapambana na huyu uzao wa Yesu na aliamua kuvuruga usitokee, mwisho wa siku katokea. Sasa iweje tena huyu mwanamke aendelee kuwa na mapambano na shetani, kwa sababu kile alichokuwa amekibeba imeisha. Siwezi mimi kuwa jambazi nikawa nakufuatilia kwa ajili ya dhahabu uliyoibeba nikawa nimeipata ama imeonekana imeshapotea, alafu mimi nikaendelea kudili na wewe. Sinaachana na wewe na dili na ile dhahabu ilikoelekea. Kama umepeleka sehemu nyingine na dili na wewe. Maana Yesu ameshazaliwa, walitakiwa waendelee kudili na yeye. Alafu hao jamaa wawe huru. Sasa naona tabia yao iko pale pale, kama bado unafikiri, na hadi sasa umetuambia tena tuendelee kuwaheshimu kama watu wa pekee, lakini mambo yao yalishaisha. Yesu alishamaliza, Mariamu alimaliza biashara, sasa hizi hapo wanakuwa watu, kwa sababu hamna wanachoendelea kubeba tena kingine.
Umewahi kukutana na jambo hili kwamba yani mimi nilikutegea hapo ukavuruga mambo yangu, sasa tutapambana? Mtu anayekuambia kwamba tutapambana. Ulimwengu kuwa umeshakunjwa tayari, hapo ndo tungesema mambo yamefanya nini? Yameisha. Lakini kwa sasa hivi kiumbe bado ana nini? Ana hasira, sawa? Na hii hasira yani haijawa kuanzia au haijaisha baada ya Yesu kuja, inaendelea, ni kiumbe yule yule. Lakini kuonyesha kwamba anyway jambo hili haliwakuti wao tu. Nilisema tu hapa kwa habari ya ukitaka kujua ni kwa nini hao wenzetu wanashambuliwa zaidi na hili jambo, ni mwendelezo wa kile kile ambacho kilikuwepo pale. Mambo mengi ni kweli kwamba Yesu ameweka mzani sawa. Wagalatia 3 mstari wa ngapi? Wa 28. Sawa? Hakuna tofauti. Sawa? Sasa hapo kuanzia hapo vita haipo tu kwa hawa wabeba nini kusudi, isipokuwa imehamia hata kwa wale wanaomfuata Mungu. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8 kwamba kwa kusudi hii mwana wa Mungu alidhihirishwa azivunje nguvu za nani? Kazi za Ibilisi. Sawa? Sasa wote wanaobeba kusudi la Mungu, wote wanaofanya kazi ya Mungu, wote wanaotangaza kusudi la Mungu, anapingana nao. Sawa? Hata kama watakuwa wameshinda, huyu kiumbe angali akiendelea kulipiza kisasi. Kwa hii sehemu ya pili kwamba hawapo huru kwa sababu kazi yao waliimaliza, badala yake yupo analipa kisasi. Sawa? Anaendelea kuwakomesha. Na hapa sasa hawakomeshi wao tu, hata wewe my friend atapambana na wewe kwa sababu upo upande wa nani? Wa Mungu. Yaani yeye Hapambani na walioko na upande wake. Ila anawatumia walioko upande wake kupambana na wale walioko upande wa Mungu. Kuna mahali fulani nimesema kwamba yanayotokea hapa duniani usije ukayachukulia poa, sawa? Kuna nguvu nyuma yake, sawa? Maana yake ulimwengu uko katika vita, na hiyo vita si kwa sababu ya hao waliopo, isipokuwa kuna nguvu zinazotumika kupitia kwao, na kwa kufanya hivyo ni kwamba ulimwengu unagawika sehemu mbili: wale walioko kwenye mwongozo utokao kwa Mungu na wale ambao wanapinga huu mwongozo wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo muda wote, ndio maana unaweza kuona kwamba kuna wakati fulani uko mahali fulani bila hata kutarajiwa, yaani mtu fulani anakusonya, si ndivyo? Mtu fulani anakuchukia, si ndivyo? Kwa nini? Ni kwa sababu ya nguvu iliyoko ndani yako haipatani na nguvu iliyoko ndani yake. Nguvu zile zinafanya nini? Zinakinzana, zinagombana. Sawa? Kwa hiyo sio kwamba mambo yamekamilika, hapana. As long as tupo sasa hivi hapa duniani na kabla mambo hayajakunjwa, ni kwamba kutaendelea kuwa na hii misuguano. Yesu alipokuwa Kapernaum, yule mwenye pepo alisema, nakufahamu kwamba Yesu, je, umekuja kutuvuruga kabla ya wakati wetu? Maanake sasa hivi wameruhusiwa bado kuendelea kufanya nini? Kufurukuta. Na ile Ufunuo 12:12 inaposema kwamba ole wa nchi, ameshuka kwenu, ana mambo haya, ana hasira, ana muda mchache. Yaani yupo kwenye dakika za lala. Mnaangaliaga mpira, si ndivyo? Dakika za lala salama, ndugu yangu. Ukipewa kadi nyekundu muda huo, timu yako imekula mchapo, labda iwe na nguvu kiasi kikubwa, lakini kama imefurukuta mpaka dakika za lala salama, maana yake iko vizuri. Kwa hiyo dakika za lala salama sio za mchezo, kuwa vizuri ndio huu muda tuliopo huu. Yeye anagusa kila kitu, sawa? Kwa sasa hagusi wanawake tu, kuna hata wakaka wanafanya nini? Wanakumbwa na mapepo. Na kwa sasa hivi maana yake yaani yoyote yule bila kujali amevaa kola, amevaa kofia, si ndivyo? Yeye haogopi. Sawa? Haya, kulikuwa na swali jingine. Dada aongezee maswali. Anaruhusu maswali mawili tu na baada ya hapo tunaendelea.
Asante. Swali langu liko kwenye Mwanzo hii 1 mstari wa kwanza. Kuna vitu viwili vimetajwa hapa, maji na giza. Ukisoma kwa undani ni kama havionyeshi mwanzo wake. Inaonyesha tu kwamba roho ya Mungu ilitua juu ya kilindi cha maji, lakini Mungu akaanza tena kuingiza nuru kwenye giza. Sasa najiuliza, ina maana hivi vitu mwanzo wake ulikuwa ni upi? Havikuumbwa? Na kama viliumbwa vilikuwa.
Ndio maana nilisema kwamba inavyoonekana ni kama kulikuwa na ulimwengu mwingine kabla ya huu, sawa? Sawa? Kwa sababu hata nchi kavu sio kwamba alisema na iwepo nchi kavu. Aliyakusanya maji pamoja, alipoyakusanya ikatokea nini? Nchi kavu. Maana yake kulikuwa na mambo huko kabla. Sasa sisi tunabanana na tunafurukuta kueleza na kufafanua kile ambacho Biblia inaeleza kwamba alikiumba. Habari ya giza, habari ya maji ni kama vilikuwepo kabla hapo, sawa? Yeah. Na maelezo ya kwa nini vilikuwepo, ile ya nayo nchi ilikuwa ukiwa, si ndivyo? Ni viashiria kwamba kulikuwa na jambo linaloendelea kabla ya nini? Na hata kitu kiwe ukiwa ni matokeo ya mapambano ya kitu fulani. Maana baadhi ya tafsiri zinasema kwamba it was a chaos. Yaani mambo vurugu vurugu tu, si ndivyo? Shagala bagala. Ni kama vita imetokea, mapambano, na kwa hiyo magofu yametokea. Yeah. Haya, swali la mwisho lilikuwa yes.
Asante mwalimu, nina swali la ufahamu. Kuna utofauti gani kati ya mtu na mwanadamu?
Mtu na mwanadamu. Ngoma nzito hapo. Tofauti iliyopo kati ya mtu na mwanadamu. Biblia Inapozungumza habari za natufanye mtu, sawa? Halafu baadaye inakuja inasema kwamba alimuumba Adamu. Lingekuwa swali gumu ungeniambia tofauti kati ya mtu na Adamu, lakini umenirahisishia swali, sawa? Mtu na mwanadamu. Mwanadamu, nyofua magawanya hayo maneno mawili, sawa? Mwana damu, sawa? Nilishasema neno mwana maana yake ni nini? Yenye kufanana, yenye asili, sawa? Kwa hiyo mwanadamu ni mtu mwenye asili ya nani? Ya Adamu. Ni mwenye kufanana na nani? Na Adamu. Na nimeshasema mara kadhaa kwamba sitakuwa mzushi ninaposema na kwa ujasiri wote kwamba Adamu hakuwa mwanadamu, sawa? Yeye ni Adamu, sawa? Anaelewa? Hakuwa mwanadamu isipokuwa ni Adamu. Kwa nini? Kwa sababu kama mwana ni anayefanana na mwanadamu, maana yake sisi ni wana wa Adamu, sisi tunafanana na Adamu. Lakini Mungu anapozungumza habari za na tuumbe mtu, neno mtu ni kama figa fulani, sawa, umbile fulani, amependa kuliita kwa habari ya nini? Ya mtu, sawa. Lakini huyu mtu anapokuja kupewa jina la Adamu, maana yake hii neno Adamu linakwenda kwenye asili, sawa, udongo, Adama, sawa. Kwa hiyo asili ya tofauti kati ya mtu na Adamu, ambalo wewe ukuuliza, wewe uliuliza habari ya mwanadamu, kwa unajipendekeza ni kwenye moja inazungumza habari ya asili, sawa, na nyingine habari ya umbile, person, sawa. Mtu ni kwa habari ya kitu, entity, na halafu Adamu inakwenda kwenye asili, kitu kina asili gani? Asili ya udongo, sawa. Saa ngapi sasa?
Saa 4 kasoro dakika 6.
Ah, wewe umenisaidia. Maana leo saa 3 nasikia saa 3 saa 3 saa 3 saa 3. Kumbe kuna watu matumbo yanauma. Anyway, tuna break kwa chai, alafu tutaendelea. Sasa swali ni hili. Tuwe hapa au ukumbini?
Ukumbini. Hewa nzito.
Hapa.
Hewa nzito.
Haya, ngoja. Kuna kitu kinachoitwa the majority never think, lakini tusahau nguvu ya wengi. Haya, wangapi wanasema hapa? Kubali ukatae, shauri yako. Wangapi wanasema ukumbini? Hata chaplain anasema ukumbini, lakini naweza peleka watu ukumbini, roho zikabaki wapi? Kwa hiyo Doris, kwa kuwa hewa ni nzito, tutakupea nafasi ya kukaa karibu na mlango au karibu na dirisha. Nyumbani mtabadilishana na huyu dada. Haya, break kwa ajili ya chai, kwa sababu mtahitaji kusafiri au mnakunywa nje. Kama ni humu ndani, maana yake itabidi tuanze saa 4:30 kwamba walau muweke sawa sawa. Sawa? Okay. Sasa tukija tunaanza straight na habari za Ibrahim.